Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mchezo wa juzi tarehe 8 ya mwezi wa 5, mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa na Watanzania wengi na watu ambao wako nje ya Tanzania, watu wote ambao wanafuatilia ligi ya Vodacom Tanzania, ni miongoni mwa michezo ambayo walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana, mchezo wa dabi kati ya Simba lakini pia na Yanga. Lakini tukiachana na mchezo ule kuhairishwa na mambo mengine ambayo yameendelea mara baada ya mchezo ule kusogezwa muda, klabu ya Yanga yenyewe ikaamua kuona kama uvunjifu wa kanuni umetendeka, nao wakaamua kwamba kutimiza kanuni na mchezo ule mwisho wa siku unahairishwa, na mambo mengine yote ambayo tunazidi kukujuza wapi na wapi wamefikia wapi, wizara, bodi ya ligi, TFF, nadhani ya mambo yote tunazidi kukujuza na unapata habari hizi kwa kina na habari zenye ukweli na uhakika. Lakini miongoni mwa jambo ambalo liliweza kusubiriwa wakati wa dabi ni shabiki wa klabu ya Yanga ambaye ni mkazi wa Kigoma. Ni mkazi wa Kigoma, yeye alitoka Kigoma kwa mguu hadi Dar es Salaam. Yaani yeye alitoka Kigoma kwa mguu hadi Dar es Salaam ili ashuhudie dabi. Lakini nitaomba nikupe data zake, lakini pia na yale ambayo Yanga Sports Club kupitia uongozi wao, lakini pia na wadhamini wao GSM, ni kipi ambacho amemfanyia shabiki huyu ambaye ameonyesha mapenzi mahaba ya dhati na klabu ya Yanga. Ametoka Kigoma kwa mguu mpaka jijini Dar es Salaam, njiani amekutana na kadhia mbalimbali, lakini mwisho wa siku ameweza kufika Dar es Salaam. Siku hiyo ya tarehe 8 alifika kabla ya muda ule, lakini wakati anaelekea Dar es Salaam njiani alipatwa na matatizo, aliumwa, akafika hospitali akapata huduma, lakini alihitimisha safari yake kwa kufika Dar. Lakini lengo lake ilikuwa ni kuweza kuona huo mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba lakini pia na Yanga, jambo ambalo mchezo mara baada ya kuhairishwa hakuweza kutimiza azma yake na kumpatia baadhi ya zawadi ili kumpa moyo na siku nyingine haweze kufanya jambo kubwa kama ambalo amelifanya. Lakini pia kama kuna na watu wengine wanawiwa kufanya jambo kama hilo, wasisite kulifanya kwa sababu klabu ya Yanga Sports Club ni timu ya wananchi, wako kwa ajili ya wananchi na wanasapotiana na wananchi, na kwa sababu ni timu ya wananchi, kila mwananchi ambaye anaonyesha mapenzi mema na klabu hiyo lazima wampe chochote ambacho kinampa nguvu. Yanga Sports Club wakaamua kumwalika jamaa huyo. Nadhani picha kama zinavyoonekana amepewa baadhi ya zawadi hapa, tukiangalia amepewa pesa ambayo sijajua ni kiasi gani, lakini amepewa pesa, amepewa jezi, lakini pia amekabidhiwa na nembo. Ni kama nembo fulani au niseme ni kitambaa kikubwa ambacho kina logo ya Yanga, kina logo ya GSM, na nadhani unaona amekabidhiwa logo hiyo au nembo hiyo au kitambaa hicho na ambaye ni afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz. Ilikuwa ni pongezi kwa kazi kubwa aliyoifanya kutoka Kigoma kwa mguu mpaka Dar es Salaam kushuhudia dabi, japo dabi hiyo imehairishwa, lakini pia akakabidhiwa na baadhi ya pesa. Kuna na picha nyingine amepiga na Engineer Hersi Said ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Lakini pia picha hizo zimepostiwa kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa Yanga na chini wameweka ujumbe ambao nitakusomea moja kwa moja, na ujumbe wenyewe unasomekana hivi: shabiki wetu Mansur licha ya kuikosa dabi amefarijika sana kwa mapokezi mazuri aliyoyapata kutoka kwa wanayanga. Leo alitembelea maeneo mbalimbali na kufika ofisini zetu zilizopo maeneo ya Samola na kukutana na uongozi na wadau wengine wa klabu ya Yanga wakiwemo wadhamini wetu GSM. Hashtag daima mbele nyuma mwiko. Anafahamika kwa jina la Mansur, mkazi wa Kigoma ambaye ametoka Kigoma kwa mguu mpaka jijini Dar es Salaam akienda kusalimia wananchi wenzake kushuhudia dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, japo dabi yenyewe ikahairishwa. Lakini ni jambo jema kwa sababu amepewa pesa, nadhani atapoza poza maumivu ambayo ameyakutana na kadhia kuumwa njiani, lakini pia na kupewa ile nembo au kitambaa hicho kikubwa kama zinavyoonekana picha, nadhani itampa morali na siku nyingine kufanya jambo kubwa kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya timu yake Yanga Sports Club. Je, una lipi la kumshauri au una lipi la kumwambia Mansur ambaye ametoka Kigoma kwa mguu hadi Dar es Salaam kushuhudia dabi, lakini pia na mapokezi makubwa ambayo wananchi, wanajangwani, lakini pia klabu ya Yanga wadhamini wao GSM wamemfanyia, yani wamemfanyia mapokezi makubwa. Una lipi la kumwambia au una lipi la kuambia Yanga au una lipi la kupongeza sehemu yoyote, lakini pia una lipi la kuzungumzia mara baada ya dabi kuhairishwa, mara baada ya tarehe 8 kuhairishwa, na hadi sasa bado haijatajwa tarehe rasmi ya dabi itakuwa lini na inakuwaje na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini sisi kama Bongo 1 Media, taarifa zote ambazo zinahusiana na mchezo wa dabi Jinsi itapangwa lini na lini, lakini pia na yale yote ambayo yanaendelea utaendelea kuyapata kwa kina, lakini pia na habari zote zenye ukweli na uhakika. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili wa kwanza kupata habari ndani na nje ya Tanzania. See you next, bye bye.